Habari zenu nyote. Salamu alaikum kwa ndugu zangu na dada zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu na dada zangu wa Kristo. Leo nimekuja tuongelelee jambo fulani. Leo si kazi. Kazi leo at least nimeiweka kando. Na nitaomba samahani kwanza kwa ajili ya Kiswahili. Mtu mkisikia Kiswahili changu kina makosa mnisamee, kwa sababu Kiswahili changu sio mdomo wangu. Otherwise, nafurahi kwa wakati kama huu. Leo nataka tuongelelee, kuna jambo limekuwa likinisumbua. Nataka tuongelelee kuhusu boy child, mtoto kijana. Mi moyo wangu umekuwa ukiumia sana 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 kwa watoto vijana. Watoto vijana wamesahaulika kabisa kwa society, wamesahaulika kabisa, wamesahaulika jamani, ndugu zangu, tumesahau watoto wetu vijana. Na kama una mtoto kijana, jua pia una baraka. Sijasema watoto hata wasichana pia ni wazuri, kila mtoto ni mzuri. Uwe na wasichana peke yao, uwe na vijana peke yao, hakuna mtoto ambaye hana maana kwa society, watoto wote wana maana. Lakini watoto wetu vijana wamesahaulika jamani, wamesahaulika. Mtoto kijana akishafikisha miaka 18 basi yuambiwa ameshakuwa mtu mzima. Hata akitahiri ameshakuwa mtu mzima. Huyo mtoto sasa wamuachilia. Alipokuwa mdogo, yategemea ulimfunzaje, we baba, we mama, ulimfunzaje huyo mtoto? Lazima tuwe na wakati wetu na watoto wetu vijana. Awe mama, awe baba. Kila mmoja ana jukumu. Mtoto kijana afundishwe jinsi ya kukaa. Juu siku moja ataondoka kwa wazazi wake, ataenda kukuwa na mtoto wa mtu, msichana aoe. Atakaa aje? Sisi ndio tutampa example nzuri ya kukaa, mfano mzuri wa kukaa na mke wake na kujenga familia yake. Baba na mama, kama mna mgogoro, mnazozana kwa hiyo nyumba, unafikiri huyo mtoto unamfundisha aje huyo kijana? Saa ingine watoto wengine wanaachiliwa kabisa, hata ka pocket money hawezi pewa. Ati sasa huyu mtoto akipewa pocket money hatajua kujitegemea na ni kijana. La, unafaa umfundishe, hata unafaa uanze unampa pesa, unamfundisha, unampa pesa, unaangalia kwanza hii pesa ataifanyia nini. Kutoka hapo unaanza kumwelimisha. Kama umempa 100, unamwambia hii 100, shika, ni pesa yako ya mfuko. Ukikaakaa siku ingine unamwambia, hebu nikopeshe 20. Akwambia, ah, mama sijui, ah, baba sijui, hiyo 100 nilitumia, nilikula hivi na hivi. Hapo unaanza kumsoma mtoto wako ni wa aina gani. Na kutoka hapo unaanza kujua huyu mtoto anahitaji kuelezwa hivi na hivi. Ukimpa 100 unamfundisha, nikikupa 100 jifundishe kujiekea 20. Jifundishe kujiekea 10. Kutoka hapo ataanza kujua mama na baba yenyewe wananitakia maisha mazuri. Lakini sasa huyu mtoto akishafika miaka 18 unamteke, yani unamwachilia. Amekuwa yani, sasa wewe unamchukulia ni mtu mzima. Na kutoka pale chini alipokuwa mdogo, hukumfundisha jinsi ya kukua. Sasa unaona ni kama tu vile unaweza shika tu glasi mara moja uiwachilie pa ivunjike. Sasa huyo mtoto saa ile umemwachilia hivi, saa ile ako college, anaenda college. Wewe saa hiyo unamwambia unafaa ujitafutie fare ya kwenda college, unafaa ujitafutie pesa za mfuko. Huyo mtoto sasa ataenda ashikane na grupu ya watu wabaya. Hapo ndio mwisho tabia inaharibika. Jamani, watoto wetu vijana tusiwaachilie, tusiwaachilie. Ni watoto wa maana kwa society, ni watoto wa maana jamani, tusiwaachilie. Tuwafundishe maadili mema, yani kuwa close kabisa na mtoto wako kijana.
Mpe heshima, ajue yeye ni mwanaume na anaheshimika, muheshimu. Tuwaheshimu watoto wetu vijana, tusiwaachilie jamani. Ebu angalia hata namba mingi kule kwa barabara, street children, watoto wa mitaani, wengi wanakuwa vijana. Jamani, tusiwaachilie. Nashukuru kwa wakati wenu na bado tutaendelea na hii topic. Tutaendelea na hii topic, uwe nami tena wakati mwingine na saa kama hii. Nawashukuru kwa kunisikiza. Neno langu la mwisho ni jamani, tusiwaachilie watoto wetu vijana, tusiwaachilie, tusiwaachilie. Asanteni.